Bana, mtazamaji wa Nish TV, karibu tena, ni wakati mwingine tunakutana mahali hapa kwenye kipindi chetu pendwa The Counter Book. The Counter Book bana ni show ya kijanja. Ni show ya kijanja ambayo tunafungua page moja kwenda page nyingine. Basa leo tunaenda kufungua page na mtu wa mambo ya afya. Yes, tunakwambia we normal believe in doing. Bana, hii ni kauli ambayo inatuongoza sisi kama Nish TV kukuambia kwamba believe in doing. Kama una believe kitu chochote, make sure unakifanya, inaweza kikaa vizuri. Bana, jina langu ni ile lile tu MC Tallerboy, Tallerboy. Ukipita kule kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Twitter, unaweza ukanipata MC Tallerboy na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Sasa leo tunaenda kuzungumzia masuala ya faida za afya mjongeo. Sasa leo tumetembelea kampuni moja. Hawa bana wanaitwa ni First Mobile Healthcare Limited. Sasa hawa bana ni baadhi ya watu au ni kampuni au ni baadhi ya kampuni ambazo zinatoa huduma za afya mjongeo. Na imani natamani kujua afya mjongeo ni nini, ina faida gani kwa afya ya watu mbalimbali. Sasa leo tuko na mgeni wetu hapa. Tuko na mgeni wetu hapa, utajitambulisha kwa majina, lakini then atatuambia faida za afya mjongeo inamaanisha nini na faida zake nini. Bana, karibu sana.
Asante sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Anord James Nyanana, ni bingwa wa afya ya jamii, kitaalamu wanaita public health specialist.
Bana, anaitwa ni Anord James Nyanana, ni public health specialist, ni bingwa huyu bana wa masuala ni huduma za kijamii. Bana, leo tuko naye ndani ya The Counter Book. Mr. James, leo tunafungua page na wewe kwenye masuala ya afya. Na moja awali nimeanza kwa kuitambulisha mada yetu inayosema kwamba faida za afya mjongeo.
Ndio.
Kwa mtazamaji anayetutazama wa Nish TV, nadhani anawiwa, anawishi, anatamani kujua nini maana ya afya mjongeo.
Okay. Nashukuru sana. Kwanza ni washukuru kwa kufungua page ya The Counter Book. Hii page nafikiri itakuwa ni nzuri sana kwa sababu itakuwa inaelimisha jamii. Tunapozungumzia afya mjongeo, ni neno pana sana ambalo ukitafasiri kwa neno la kitaalamu it's very simple, ambayo inaita maana halisi kama inajulikana kama mobile health services.
Ndio. Mobile Health Services. Kwa ni zile ambazo zinajongea.
Zinajongea, yani kwa Kiingereza zinajongea.
Wow. Kwa mobile
Kwamba ni huduma ambayo inamfuata mlaji wa huduma. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, hii huduma inamfuata mgonjwa.
Kwa sio mgonjwa kuenda hospitali au kuifuata huduma, sasa huduma inamfuata mgonjwa alipo.
Yes. Kwa hiyo ni huduma ambayo inafanyika sana na inasaidia kufikia watu wengi ambao sometimes wasingeweza kufikia hizo huduma, aidha kwa maana ya distance kutoka alipo hadi sehemu ambapo huduma hizo zinatolewa, lakini pia kwa gharama. Unajua akitoka kule nyumbani mfano akaja kupata huduma, gharama inakuwepo kubwa. Lakini ukifanya hii huduma ya afya mjongeo ambayo ni mobile health services, unafikia watu ambao sometimes usingeweza kuwapata.
Afya mjongeo.
Kwa hiyo ni huduma moja nzuri sana. Kwa hiyo iko very broad, ni pana ambayo imekata cross, imepata yani inapita katika sekta nyingi sana, niseme hivi.
Ndio.
Lakini tukizungumzia katika sekta ya afya, inahusisha huduma za kiuguzi, zipo ambazo ni mobile, inahusisha huduma za kifizioterapia, mazoezi tiba, watu wanaofuata majumbani kwenda kuwahudumia, lakini pia hata madaktari.
Ndio.
Kuna madaktari unapatwa na daktari nyumbani au ofisini au wapi.
Sawa.
Kwa maana yake tumelenga, ni huduma ambayo imelengwa sio kwa watu ambao wanatafuta huduma katika vituo vya afya, bali wanapatwa kule walipo, aidha ni nyumbani, maofisini au sehemu nyingine yoyote, lakini sio wao kupata huduma.
Okay, asante sana. Mimi kwa ufupi nadhani nimekuelewa. Kwa mtazamaji ambao unatutazama kupitia kipindi pendwa cha The Counter Book ambako leo tumefungua page kabisa, tuko na mtaalamu wa masuala ya afya, tena ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii. Ametuweza kutupa maana nzuri sana ya kuhusu afya mjongeo. Afya mjongeo kwa Kiingereza tunaweza kusema ni zile mobile health services, ni zile huduma ambazo zinamfuata mgonjwa au zinamfuata mteja Pale alipo, sio mgonjwa kuzifata au mteja kuzifata zile huduma zilipo. Sawa, kwa kupata maana hii nzuri sana, sasa naomba tuende moja kwa moja tuzijue faida zake ni zipi. Unajua kila kitu huwa kina faida na hasara zake. Sasa leo tunataka tujue faida sana sana za afya mjongeo. Huyu mtu ananufaika vipi, lakini na mtu anayetoa hizi huduma ananufaika vipi? Karibu sana.
Asante sana. Kabla sijasema huduma, faida za huduma hii ya afya mjongeo, kwanza niwashukuru sana Face Mobile Healthcare kwa kuanzisha hii huduma hapa Tanzania, na wamekuwa wakifanya hii huduma kwa muda kadhaa, nimewafahamu sasa tokea wafanye, na yamkini pia baadhi ya watu wameshawasikia.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nimewafahamu kwa muda mrefu wakifanya hii huduma na wamekuwa wakifanya kwa weledi sana, lakini wao wamejikita katika huduma za kiuguzi.
Kiuguzi zaidi.
Yes, ni huduma mjongeo, lakini imejikita katika huduma za kiuguzi.
Ndio. Okay.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba ni huduma ambazo huyu mlaji wa huduma anafatwa sehemu alipo, nyumbani, ofisini na sehemu zingine zozote ambazo sio vituo vya afya.
Ndio.
Kwa hiyo mfano nizungumzie kwa muda ambao sasa nimewafahamu hawa watu wa Face Mobile Healthcare na kwa kuzingatia concept nzima ya afya mjongeo, faida zake ni zipi? Kama ambavyo tumesema maana halisi ya afya mjongeo, tuna magrupu kadhaa ambayo yanahitaji huduma ya muda mrefu sana, ambazo kiuhalisia ni kwamba watu hawa ambao wana shida hizi wakipata huduma katika maeneo ya hospitali inachukua muda mrefu wakiwa wamelazwa. Kitaalamu tunaita wanakuwa na long hospital stay,
Okay.
ambayo kiuhalisia ni kwamba endapo kama huyu mgonjwa angepata huduma standard, bado angekuwa katika nafasi ya kuweza kuruhusiwa kwenda nyumbani na akapata mhudumu ambaye ni profession, mtaaluma wa ile sekta, akamhudumia na akaweza kurecover, endapo kama Mungu ameweka uponyaji juu yake.
Ndio.
Kwa sababu sisi wataalamu tunatibu, lakini mponyaji ni nani?
Okay. Ni Mungu.
Ni Mungu.
Okay.
Na kwa hiyo kitu ambacho kinazingatiwa zaidi ni standard ya huduma inayotolewa, aidha ya muuguzi, aidha ni daktari, aidha ni ya mtoa mazoezi tiba, atoe huduma ambayo ni standard, lakini asitoe tu hivi, lakini lazima awe chini ya sheria na taratibu ambazo zinaratibu utoaji wa huduma hizi wapi, majumbani au maeneo mengine yoyote, kwa sababu tuna vyombo ambavyo vinasajili lakini pia vinaratibu standard za huduma ambazo zinatolewa wapi, zinatolewa majumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo faida zake ni nyingi. Moja, inapunguza wa muda wa mgonjwa kuweza kukaa hospitali endapo kama angekosa mhudumu wa afya ambaye anatoa standard service nyumbani, ya kwanza.
Care. Okay. Okay.
Lakini kwa mgonjwa ambaye yupo katika state ya kuweza kuruhusiwa, endapo kama kwanza hali yake yenyewe inaruhusu kwenda nyumbani na amepata mhudumu wa kwenda kumhudumia nyumbani, hakuna haja ya huyu mgonjwa kuendelea kuwepo hospitali.
Ndio.
Badala yake ataenda nyumbani, atahudumiwa, lakini atakuwa na attend clinic kwa ajili ya kuangalia follow up, kufanya follow up na kuangalia maendeleo yake ya afya yake.
Ndio.
Lakini pia tunakuwa tunapunguza gharama. Kaa hospitali kuna gharama nyingi sana, gharama za kulala, gharama za kuonwa kila siku, gharama, kuna vipimo ambavyo vinatakiwa vifanyike kila siku, sababu hospitali
Maana hapo kuna mtu atalipia kitanda, atalipia si nini nini, kwa hiyo gharama zote yuko hospitali.
gharama zote kuna, lakini kuna gharama zingine ambazo huwezi pia kuzihesabu, lakini ni gharama kwamba mfano huyu mgonjwa yupo hospitali, ndugu zake wanakuja kumuona kila siku.
Yes.
Mfano kuna taratibu za kumuona mgonjwa mara tatu kwa siku, kuna asubuhi, mchana na jioni.
Ndio.
Okay, hao ndugu mfano tu wametoka sehemu moja kwenda kuja hospitali kumuona, wamekuja wawili kwa siku au watatu, wametumia mfano kama ni shilingi labda 10,000 asubuhi, 10,000 jioni, mchana, 10,000 jioni, ni 30,000, bado hajanunua chakula na vitu vingine na gharama zingine.
Jioni 30,000 hiyo.
Kwa unakuta ni gharama kubwa inatumika kwenye kufanya nini? Kwenye kumhudumia huyo mgonjwa. Lakini endapo kama angekuwa amepata huduma tu ambayo ni standard akawa nyumbani, mambo yote yanaenda vizuri. Cha msingi ni kumpata mtu ambaye ni mtaalamu na ambaye anahudumia kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zipo ambazo zinaratibu taratibu zote.
Hapo sasa hapo kidogo kwanza hapo kama nimekuelewa vizuri hapo kwenye kupunguza gharama hapo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatutazama, cha kwanza hii faida ni faida nzuri sana. Kwenye kupunguza gharama, ya kwanza ni mgonjwa anapokuwa hospitali kulipia matibabu, vitanda na nini, lakini gharama nyingine ni pale ndugu anapokuja kumuona, kwa sababu kuna ndugu atawasha gari, gari inatumia mafuta, ni gharama mojawapo. Lakini kumbe akiwa nyumbani ingekuwa ni rahisi. Kama mwanamke aenda kazini, kuna mtu special wa afya anamhudumia, si ndio? Kwa hiyo ni moja ya gharama ambayo tunaisemea inapunguzwa.
Yes.
Asante sana, nimekuelewa. Tuendelee.
Yeah, asante sana. Lakini kingine, kumbuka tunaongelea wagonjwa tu ambao hali zao zinaruhusu kuhudumiwa akiwa nyumbani.
Okay. Ni zile hali ambazo mtu alikuwa anaumwa sana alafu akishapata nafuu kwamba bana
Kwamba daktari wake amejiridhisha sasa kwamba okay, kwa hali aliyofikia mgonjwa tunaweza tukamruhusu akaendelea na matibabu akiwa nyumbani.
Tukamruhusu.
Hao ndio ambao sisi ambao huduma mjongeo inawafaa na ipo kwa ajili yao.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba eti mgonjwa anaendelea kuhudumiwa basi anahitajika kwenda, hapana, mpaka ile hatua kwamba daktari amefanya nini, amejiridhisha kwamba hali yake inamruhusu kuruhusiwa kwenda nyumbani na kwamba anaweza kuendelea na nini na tiba nyumbani.
Okay. Amejiridhisha.
Lakini faida nyingine ya msingi sana, endapo mazingira ya hospitali sio rafiki sana, na ndio maana hata sehemu nyingi wanazuia hata watoto kwenda kuona ndugu zao.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakuwa tunawaepusha kupata maradhi ya hapa na pale. Kwa hiyo kadri ambavyo unaongeza muda wa kukaa hospitali ndivyo kadri ambavyo unaongeza tuseme riski kubwa ya kuweza kupata maambukizi mengine tofauti na yale ambayo yamekupeleka kutibiwa.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri? Yes.
Nakuelewa vizuri sana.
Yeah, kwa hiyo tunaita hospital acquired infection kitaalamu.
Kwa faida ya mtazamaji ni kwamba mtu mgonjwa akiwa amelazwa hospitali, unaweza kaenda amelazwa kwa ugonjwa fulani, lakini kutokana amekaa muda mrefu hospitali au na watu wanaenda kumwangalia, wanaweza wakakutwa wanapatwa na ugonjwa wanaopata huko huko hospitali, mwisho wa siku anaopeleka nyumbani. Kwa hiyo tunasema mgonjwa akiwa nyumbani, akiwa anahudumiwa nyumbani, kuna faida hiyo. Ni faida nyingine mojawapo, si ndio?
Yes. Yeah, na ndio maana ukikuta maeneo ya hospitali wanasisitiza sana kitu kinaitwa IPC, Infection Prevention Control.
Tuendelee. Yes. Hapo umesemaje?
Infection Prevention Control, IPC.
IPC. Okay.
Kwa maana kuhakikisha kwamba kila anayekuja hospitali anatoka bila maambukizi mengine mapya. Anakuja na ugonjwa wake na shida zake, anatibiwa, anaondoka na ule ugonjwa wake akiwa umefanya nini?
Umetibika.
Umetibika, lakini sio kupata magonjwa mengine mapya.
Okay.
Lakini kuna nyakati ambazo zinafika, anapitia mgonjwa kulingana na mazingira husika, anapata hizo infections ambazo huwezi kuzuia kwa namna moja au nyingine.
Ama nyingine.
Yes. Kwa hiyo ukipunguza muda wa kukaa pia unakuwa umeshapunguza hiyo riski ya kuweza kupata infection. Yes.
Okay. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Nadhani kwa mtazamaji ambaye anatuangalia, tunaendelea na mada yetu ambayo ni faida za afya mjongeo. Tumeweza kupata maana nzuri kuhusu afya mjongeo, lakini pia tumeweza kupata faida za afya mjongeo. Moja, tumeweza kuona kupunguza muda wa mgonjwa kukaa kule hospitali. Tunaona kuna kupunguza gharama mgonjwa anapokuwa anaenda kulipia, lakini ndugu anapoenda kumuona. Lakini faida nyingine ni kuweza kumlinda mgonjwa na ndugu kuto kupatwa na maambukizi mapya. Mtu anaenda na magonjwa fulani yanatibika, alafu unasikia kalazwa tena kwa ugonjwa mwingine ambao ameupata kutoka hospitali. Kwa hiyo hizo zote ni faida za afya mjongeo. Hii bana ni Ndio.
Labda cha kuongezea tu vitu vingine, faida ambazo zipo ambazo huwezi kuziona kwa hivi. Ya, unajua mgonjwa akiwa hospitali anakuwa yupo comfortable, yes, lakini anakuwa comfortable sana akiwa nyumbani. Tunajua mgonjwa akiwa nyumbani, akiwa hospitali, na inajulikana kwamba kuona kwake kuna utaratibu kwamba utafika ndugu wanatakiwa kadhaa mwisho.
Ndio.
Labda muda wa chakula anatakiwa aje mmoja tu mwenye chakula. Muda wa kumuona labda jioni saa 10 anatakiwa waje wawili. Lakini kuna wengi ambao wanatamani kuja kumuona, lakini kwa sababu ya utaratibu ule hawezi. Na yeye unakuta yupo comfortable kuonwa na watu wengi mfano, lakini kwa utaratibu. Kwa akiwa nyumbani anakuwa na kauhuru fulani hivi.
Kakuweza kuhudumiwa lakini akiwa huru. Kumbuka yuko kwake.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kwa yule ambaye hali yake inaruhusu kutibiwa akiwa nyumbani na madaktari wake wamejiridhisha kwamba anaweza kahudumiwa akiwa nyumbani huku akifanya kliniki, hata sisi tunashauri sana wafanye hivyo kwa sababu atakuwa amepunguza vitu vingi, lakini kumbuka atakuwa na mhudumu wake binafsi ambaye yupo naye muda wote nyumbani.
Nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti sana na akiwa, nafikiri unanipata
Yeah. Mimi nakupata vizuri. Naomba najaribu, nataka niongeze kidogo kwa mtu ambaye anatutazama aweze kutuelewa vizuri.
Yes.
Sambamba na hilo kwamba tunaposemea, unajua kuna wagonjwa, tuseme hata mtu mgonjwa akiwa amelazwa, ile tiba pia inategemea na saikolojia ya mgonjwa, Kwa sababu yeye kuna namna akiwaona ndugu zake, kwanza tunasema ule uoga, stress au ile kukaa mwenyewe, ile inapungua. Kwa sababu ile kwa mfano let's say wameweka interval kumuona mgonjwa asubuhi mpaka saa 4. Kwa hiyo hapo katikati almost yuko mwenyewe. Kwa useme atakuja kuona maybe tena saa 10 mpaka saa 12, saa 6 mpaka saa ngapi yuko mwenyewe. Lakini nadhani angekuwa na wale ndugu zake wanakuja wanamfariji, na yeye mentality yake ingekaa poa.
Yes. Na ndio maana naweza kusema kwamba afya mjongeo ni tiba pia kwa familia, kwa sababu huyu mgonjwa akiwa nyumbani ni kwamba ndugu zake wanakuwa wanamuona muda wote.
Okay.
Unajua kuna mentality ambayo wewe unafikiriaje mgonjwa amelazwa, yani yuko hospitali, lakini hali yake haijalishi hali yake ipo vipi, aidha inamruhusu kuhudumiwa nyumbani, lakini bado amelazwa.
Ikoje?
Bado sisi ambao tuko huko kama ndugu, kwa kufikiria tu, bado tulikuwa tunafikiria kama huyo mgonjwa wetu bado anaumwa, lakini kumbe hali yake akipata tu standard care anatolewa hospitali, na akiwa nyumbani hata kama bado anaumwa kiasi fulani, kuna ile mentality ambayo saikolojia itatujenga sisi ambao ni ndugu, tunamuona yule mgonjwa kwamba anaendelea vizuri, yaani ile tu kuwepo nyumbani ni tiba tosha kwa wale ambao wanamzunguka, wanafamilia, ndugu.
Wanamzunguka.
Kwa hiyo ni tiba ambayo ni huduma ambayo inatakiwa itolewe sana na itapunguza idadi kubwa ya wagonjwa ambao walitakiwa kutokuhudumiwa katika vituo vya afya wakaendelea kupata huduma nyumbani.
Sawa, tunaendelea kukuambia kwamba kuna faida nyingi sana kwenye afya mjongeo. Bana, na leo tuliweza kuwatembelea hawa si wengine ni Face Mobile Healthcare Limited ambao wanatoa afya mjongeo. Tunasema ni Mobile Healthcare Limited na inatolewa na moja ya kampuni kubwa hapa nchini Tanzania ambayo ina usajili wake mzuri. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaona watu hawa, unaweza ukapata mawasiliano yao, na na imani kama una mgonjwa yuko nyumbani, una ndugu anasumbuliwa, ukiona watu hawa unaweza kupata huduma nzuri, na nadhani moja ya faida hizi unaweza ukazipata. Hizi ni faida ambazo unaweza ukazipata kutoka kwa watu hawa. Watu hawa bwana wanatoa faida nzuri, lakini mimi pia natamani niendelee kusikiza kutoka kwao, kwa sababu inatokea mara kwa mara kuna watu wanazihitaji hizi huduma lakini wanashindwa exactly wampate nani na nani. Sasa mimi nadhani kuna namna watu inabidi tupate elimu, tuelimishane, kwa sababu unajua kuna watu wanaamua kusema bana, huyu ni ndugu yetu, sisi tutampa huduma sisi, lakini wakati kuna huduma zinatakiwa zitolewe kitaalamu. Mgonjwa angepona, niseme angeweza kupona ule ugonjwa ndani ya siku 7, lakini kwa sababu sisi familia tunaamua kumhudumia tu kienyeji, unaweza kukuta mgonjwa anatumia siku 14 kuugua. Kwenye jambo kama hili unawapa assurance gani kwamba watu wanaenda kuwahudumia wanakuwa ni watu walio hivyo waliobobea katika taaluma kwa namna gani?
Yes. Yeah, nizungumzie kiujumla, hawa wanaotoa huduma hizi za afya mjongeo, kwanza zinasajiliwa chini ya Wizara ya Afya.
Ndio.
Mfano kwa Face Mobile Healthcare, hawa ni wauguzi. Kwa hiyo usajili wao uko chini ya Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania ambao ni TNMC. Kwa hiyo uwepo tu wa usajili huu ni kwamba wanafanya kazi kwa miiko na maadili ambayo ipo katika taaluma yao, na kwa hiyo hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya nje na maadili na sheria ambazo zinawatakia wafanye hivyo. Na kwa hiyo moja ambacho nakifahamu ni kwamba hawezi kumpeleka mfanyakazi aidha ni muuguzi au mkunga kwenda kutoa huduma mahali popote pale pasipokuwa amesajiliwa.
Ndio.
Na uweze kusajiliwa bila kuwa umehitimu mafunzo maalum ambayo yapo kwa yanatambulika na kwa mujibu wa sheria, aidha ni kwa level ya diploma, aidha ni kwa level ya degree, aidha kwa level ya masters na kuendelea. Kwa ukishamaliza utafanya mtihani na leseni, utapata leseni yako. Kwa hiyo leseni yako ndio kibali cha wewe kutoa huduma. Kwa hiyo huduma zote ambazo zinatolewa na zinatakiwa zitolewe na kwa afya hizi, kwa huduma za afya mjongeo zinatakiwa zitolewe na watu ambao kwanza ni wa taaluma, lakini cha pili wawe na leseni hai,
Tunasema ambao wako very professional.
wako very professional. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu na ni wasihi tu jamii, yes, wote ambao watakuwa wanahitaji huduma hii, inawezekana usianzishe wewe, lakini ukutana na daktari akakupatia ushauri ule kwamba huyu mgonjwa kama angepata huduma mfano ya muuguzi kwenda nyumbani au wapi, unaweza ukawacheki au watu ambao wanatoa huduma za afya mjongeo akiwemo Face Mobile Healthcare ambao mimi ni wafahamu kwa muda mrefu.
Ndio. Yeah. Ndio, naona wana slogan inasema care with love and dignity.
NDNT, yes, yeah. Na mfano nitolee mfano kwa baadhi ya magonjwa ambayo yanafaidika sana na huduma hii ya afya mjongeo.
Ndio.
Kuna watu wenye kiharusi.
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 Kunajua kuna wengine hawaelewi Kiswahili.
Yes, kiharusi kwa kitaalamu tunaita stroke, ambayo ni neno ambalo limezoeleka sana kuliko kiharusi.
Tunaita stroke. Limezoeleka. Unajua sasa hivi hata kiharusi unaweza ukataja kiharusi mtu asikuelewe, lakini ukitaja stroke mtu anaweza kukuelewa zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kiharusi, stroke.
Kiharusi, kwa sababu tunategemea mgonjwa mwenye kiharusi hatokaa siku 2 au 3, kwa atakaa muda mrefu sana.
Ndio.
Na idea tu ni kwamba hawezi kuponea akiwa mazingira ya hospitali.
Ndio.
Atahitaji mazoezi, atahitaji tiba endelevu kwa muda mrefu hadi kuja kuregain afya yake. Na kwa hiyo hawa ni watu ambao wanafaidika na afya mjongeo, yes, au huduma pia zingine za nyumbani za kiuguzi na huduma zingine za kifizioterapia, yes.
Ndio. Afya mjongeo. Ndio.
Lakini pia kuna kundi jingine, mgonjwa amefanyiwa operation. Amefanyiwa operation, amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, okay, au siku kadhaa ambazo atakuwa amekaa hospitali. Then daktari wake akijiridhisha kwamba huyu mgonjwa anaweza kaendelea kupata huduma akiwa nyumbani kama za dressing mfano.
And dressing.
Yes. Yeah, hakuna haja ya kuendelea kuwepo hospitali endapo kama kuna huduma ambazo zinatolewa professional na watu wanaotoa huduma za afya mjongeo. Kwa hiyo niwashukuru pia Face kwa kuja na ubunifu wao, kwa sababu wanasaidia jamii, na nafikiri ambao wameshahudumiwa watakuwa ni mashuhuda kwamba wanafaidika kwa namna gani.
Kwa ndio. Wanaweza kashuhudia ili waka ndio.
Kwa nchi za wenzetu wameenda mbali zaidi, ni kwamba ukiwa na mgonjwa ambaye mfano ana kiharusi, ana stroke, kabla ya mgonjwa hajaruhusiwa, wale ndugu wanakusanywa, alafu wanapigwa shule ya namna ya kukaa na ndugu yao, kwa sababu kuna wengine utakuta familia zingine aidha zinahitaji kuenda kukaa na ndugu yao, lakini kuna wengine ambao unakuta wanahitaji kumwajiri muuguzi.
Wanapewa elimu. Okay? Wanataka mwajiri awepo nyumbani kwa ajili ya kumhudumia yule mgonjwa.
Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao watahitaji kuwepo wauguzi, lakini pia kuna hali zile ambazo ndugu unaweza kuwafundisha wakaenda kukaa na, yes.
Mgonjwa wao.
Na kitu kingine ambacho kinawapelekea watu sana kuhitaji huduma hizi ni muda.
Muda.
Yes, magonjwa haya ambayo ni ya muda mrefu kama stroke, mgonjwa anatakiwa of course awepo anahudumiwa, lakini kwa namna moja au nyingine anaweza kaathiri maisha ya nyumbani, kwa maana ya kiuchumi na vitu gani, endapo kama familia isipokuwa makini zaidi, kwa sababu mtakaa muda wote mnamhudumia mgonjwa.
Ndio.
Lakini uwepo wa huduma hizi ataendelea kuwepo, mfano kama ni muuguzi nyumbani, lakini familia mtaendelea kufanya huduma zenu, kazi zenu kama kawaida.
Mimi nadhani sambamba na hilo, kuna watu unaweza ukakuta wako na mgonjwa wao.
Yes. Yeah.
Tunaamini watu wana upendo, familia zina upendo. Anasema no, mimi nitaomba ruhusa kazini, nitabaki naye, sijui na nini. Lakini mimi naamini moja nyingine ya faida ya kuwa na afya mjongeo ni kama hii. Nyie kama familia mnaweza mkaamua kwenda kazini, lakini mnahakikisha nyumbani mnamwacha mtu ambaye yuko very professional, anaweza akatoa huduma kama hizi. Kwa hiyo mimi nadhani pia hii inaweza ikawasaidia watu kulinda vibarua, lakini pia kuhakikisha mgonjwa wao wanamwacha kwenye mazingira salama, kwa sababu mnaweza mkasema wote okay, hatuendi kazini, lakini bado mko nyumbani, mgonjwa msimsaidie. Lakini mkaamua kwenda kazini, Mkamleta mtu ambaye yuko very professional nyumbani, akaendelea kumhudumia mgonjwa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi nadhani ni faida kubwa.
Kwa mfano nikupatie mfano mdogo kwa namna ambavyo nimewafahamu Face wakiwa wanafanya huduma zao.
Ndio.
Yaani mfano wakishamchukua mgonjwa na inatakiwa ifanyike hivyo. Kishachukua mgonjwa, mgonjwa anaenda nyumbani. Kwa hiyo kwanza wanaenda kuangalia mazingira ya nyumbani na wataishauri familia. Umeona kwamba huyu mgonjwa anatakiwa katika mazingira moja mbili,
Tatu.
alafu mnaingia makubaliano na familia kwamba tufanyeje ili kusudi mgonjwa wetu tukishatoka naye hospitali awe katika mazingira ambayo ni salama ya kuendelea kupata huduma hiyo ya afya nini?
Afya mjongeo.
Afya mjongeo. Lakini pia wana utaratibu wa kumfungulia faili na kuandika chochote kile ambacho kinatokea kwa mgonjwa ambacho kilipo tunaita monitoring.
Kinachofanyika, kinachotokea, kinachoendelea, kila kitu.
Yes, yani wanafanya, yes, wana mfano wanamfanyia vipimo vya vipimo muhimu ambavyo tunaita vital signs. Lakini pia kama na dawa wana chati yao ambayo wana chati kwamba kapata dawa saa ngapi, kapata kama, alafu kuna kitu kinaitwa input and output, kwamba mfano kama kuna wagonjwa wengine wanaruhusiwa hospitalini wakiwa na mipira, labda mpira wa kupata chakula, labda wengine wanaruhusiwa wakiwa na mpira wa haja ndogo.
Mkojo.
Yes. Kwa hiyo kuna chati pia ambayo inaonyesha kilichoingia na kilichotoka. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua faida yake nini? Mgonjwa atakuwepo nyumbani, lakini bado atapata huduma zile zile ambazo alitakiwa kuzipata
Kama sambamba alitakiwa kupata hospitali.
vile vile, isipokuwa tu atakuwa katika mazingira ambayo ni huru zaidi ukilinganisha na wapi?
Na hospitali.
Hospitali. Kwa hiyo pia naendelea kushauri tu jamii, ni kwamba huduma zinatakiwa zitolewe, lakini pia kazi zetu zinatakiwa ziendelee. Yaani familia, una kazi yako, kuna watu ambao wamesomea hizi kazi, wapo kwa ajili ya kufanya tena professionally.
Ndio. Sawa.
Wewe unaamka asubuhi unaenda kazini, unamwacha huyu ndugu anafanya kazi, lakini pia ni utakuwa umeshafungua wigo wa ajira. Yes, kwa hiyo ni sekta pia nyingine ambayo kama serikali inatakiwa iangalie kwa makini, kwa sababu ni sekta ambayo inaajiri watu wengi sana.
Sawa, mimi nilikuwa natamani tunapokaribia kutamatisha mazungumzo haya au tunapokaribia kufunga peji hii, mimi nilikuwa naomba tu uambie hao watu wanaotutazama wa Nish TV.
Ndio. Yes.
Unajua kuna watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba okay, tushaambiwa hospitali mgonjwa wetu tumruhusu. Unajua kuna familia ambazo mgonjwa ameambiwa aruhusiwe, lakini wanaona pesa ipo, sisi hatuwezi kukaa naye nyumbani, lakini tunaweza kuendelea kumlipia akaendelea kupata hizo huduma mpaka anapona zaidi. Lakini naamini wataalamu wa afya mnaamini okay, mgonjwa anaweza akapona hospitali lakini hawezi kupona 100% mpaka arudi nyumbani arejee kwenye mazingira ya kawaida. Sasa tunapokuwa tunamalizia, waambie kwa namna jinsi inavyo facilitate mtu anaponea vizuri nyumbani kwa huduma nzuri sana kutoka kwenye hii kampuni ya Face.
Kama nilivyosema, makundi kadhaa ya wagonjwa wanafaidika na hizi huduma, sio wagonjwa wote. Kuna utaratibu ambao unatakiwa utumike, na nafikiri Face umekuwa akitumia kabla ya kutoka, kama ni hospitali mfano, kama ni mgonjwa yupo hospitali, wana utaratibu wa kufanya assessment. Kwa kuna fomu ambayo wanafanya wanaenda kumwassess akiwa hospitali, wana checklist yao kwamba kuna moja, mbili kipo, tatu kipo, nne hakipo, halafu watashauri kwamba huyu mgonjwa kipi ambacho kinatakiwa kifanyike akiwa nyumbani. Kumbuka unaongelea mgonjwa ambaye tayari ameshapata ridhaa ya kuruhusiwa kutoka hospitali. Kwa hiyo daktari wake amejiridhisha kwamba anaweza kupata huduma hizo akiwa wapi?
Akiwa hospitali
Hospitali. Yes. Kwa hiyo na huduma za siku hizi zinatakiwa kuwa ni huduma shirikishi. Yaani sio tu mtaalamu wa afya unajiamulia mwenyewe, kwa sababu mgonjwa ana haki, we mtaalamu wa afya una haki na wajibu.
mwenyewe.
Kwa hiyo una wajibu na una haki. Mgonjwa ana haki ya kuchagua huduma, lakini pia wewe una haki ya kumsikiliza mteja. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni eneo ambalo linatakiwa litiliwe mkazo sana, na kwa sababu pia jamii bado haijajua kama hizi huduma ni kwamba huduma zipo zinafanya kazi na wengi wamefaidika.
Sawa sawa. Zipo. Zipo.
Ukikutana na mtu ambaye kafaidika na huduma hizi atakupatia ushuhuda wa kutosha. Ni kwa mimi nawafahamu Face kwa muda mrefu. Baadhi yao ambao wako ndani marafiki zangu, kwa najua namna ambavyo wanafanya kazi.
Yes, kwa hiyo ni wasihi tu jamii kwamba huduma ya afya mjongeo, mobile health care services ni huduma nzuri sana na inatakiwa itiliwe mkazo kwa sababu ni eneo ambalo linatoa ajira kwa watu wengi sasa hivi, lakini pia ni eneo ambalo linaokoa watu wengi katika upande wa gharama katika kupata huduma bora.
Asante sana na mtazamaji wa Nish TV. Mimi natamani tu nikwambie maneno machache tunapoenda kumalizia. Nikwambie kwamba afya ni jambo la msingi sana. Afya ni jambo la muhimu sana. Wewe leo unalinga, unatabasamu, unafanya kazi zako ni kwa sababu afya yako iko imara. Imagine leo umeamka unatamani uende kutafuta mkate wa kila siku, afya yako haijakaa sawa. Utaweza kufanya hivyo kweli? Nikwambie tu leo tumeweza kuwatembelea First Mobile Healthcare Limited, wanakuambia care with love and dignity. Wacheki kwenye mitandao ya kijamii, utaweza kuwajua ni akina nani, mawasiliano yao nadhani yako pale, utaweza kuwasiliana nao. Bana, na hii ni Nish TV, nikwambie my name is Tallerboy, N T A L L E R B O Y. Kupita kwenye mitandao ya kijamii unaweza kunipata MC Tallerboy mwenyewe. Una jambo gani nialike, nitakuja, mambo yatakuwa vizuri. Lakini behind the camera ni mwanangu mwenyewe Nishi Lens, Nishi Studio, anafanya mambo yake, tunaonekana fresh na mambo yanakuwa vizuri. Nikwambie until next time, bye bye.